Na leo nimeona embu tushirikishane jambo kidogo katika kuangalia mustakabali wa mambo ambayo tunayafanya hapa duniani. Na katika kuangalia tukaona hebu tuangalie mambo yanayokwamisha kuto kufikia malengo. Na unajua mara nyingi kila binadamu ana mipango yake ambayo ameiweka, na mara nyingi kila mwaka unapokuwa umeanza mwanzoni Januari, kila mtu anaseti mipango yake ya kufanya, na mingi huwa haifikiwi na mingi inafikiwa pia. Lakini tatizo ni nini? Nimejaribu kuangalia mambo manane ambayo yanatufanya tunakwama. Mojawapo katika kuangalia kuto kuweka viwango sahihi vya malengo yaliyokusudiwa. Mara nyingi kila mtu anakusudia kufanya jambo fulani, lakini vinavyokwamisha unakuta kwamba mipango aliyoiweka na viwango alivyojiwekea, au tunasema kuseti standard. Unakuta standard aliyoweka sio ya kufikia yale malengo, aidha ni ya miezi mitatu, miezi miwili au ni mwaka mzima. Unakuta kwamba mipango jinsi ilivyowekwa, viwango vilivyowekwa, tunashindwa kuvifikia kwa sababu tu namna tulivyojiwekea utaratibu wa kuvihendo vile vitu na kuvifikia. Jambo la pili ni nidhamu katika matumizi. Mimi labda kwa mwaka nina kipato fulani ambacho kinani guide kufanya 1 2 3, na katika hiyo 1 2 3 nitapata hiki, nitafanya hiki. Lakini sasa unakuta kwamba nidhamu ya matumizi haiko sahihi. Labda una spend starehe zaidi, labda kuna vitu vingi unaviingiza ambavyo havina mpango, havina malengo ya mbeleni katika mipango uliyojiwekea, pia vinakwamisha kuto kufikia malengo. Jambo lingine, kukimbilia kila fursa. Unajua dunia yetu ina fursa nyingi sana, kila siku zinazaliwa fursa mpya. Unakuta leo kinakuja hiki, kinakuja kile, kinakwenda pale. Mitandao nayo ina mambo yake mingi, fursa, weka pesa, weka huku, utapata hiki. Sasa unakuta kwamba ile mipango uliyojiwekea mwanzo katika kwenda ABCD haiwezi kufikia kwa sababu kipato chako kime remain constant. Hakina njia nyingine ya kuikiingizia, kuboost au kuingia pale kwenye ule mpango ambao ulikuwa umejiwekea mwanzo. Sasa unakuta kwamba ile mipango inafeli kwa sababu kila fursa unaitaka. Na mambo mengine, jambo lingine tuseme changamoto za afya na elimu. Wakati mwingine unataka kufikia kitu fulani, lakini kinahitaji elimu fulani ili uweze kukifanya. Changamoto inatokea hapo sasa. Sasa changamoto inayotufesi kuja kufeli kwenye ule mpango tuliouweka kupitia elimu, hatupendi kushirikisha wengine. Hatupendi kuwagusa wengine wenye nacho kwenye elimu watusaidie. Hiyo ni tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu, pale unapoona kila kitu wewe unaweza. Na nikwambie tu kitu kimoja, pale ambapo wewe unapoona kwamba kila kitu unakiweza, basi ndio mwisho wa mafanikio ambayo unakusudia kuyafanya. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Lazima ushirikishe wengine ili wengine nao wakuonyeshe njia. Swala la afya, hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Pamoja na pia tuseme ni kudra za Mwenyezi Mungu, pia na sisi tuna sehemu ambayo tunachangia. Kuto kufuata maelekezo sahihi ya kiafya pia yanatuathiri afya zetu, na wakati mwingine tunapata maradhi ambayo yanatufanya tunashindwa kufika malengo. Ni vizuri pia pale unapotaka kufanya jambo uangalie kitu gani kitakusaidia kwenye maisha yako na kitu gani kitakuathiri kwenye maisha yako, ili uweze kukiweka kwenye njia ambayo aidha ukikwepe au ukifanye. Jambo lingine, sema jambo la tano ni visingizio. Tumekuwa na visingizio vingi sana kwenye maisha yetu. Tunajipanga vizuri katika kuface majukumu, lakini tunafika katika tunaanza visingizio. Utasikia, oh, Rais kabana, sina hela, labda limeibuka hiki hiki, wazazi wangu hawakunisomesha, wazazi wangu wamekaa hivi, labda kazini bosi wangu hivi. Jamani, kila kitu umepewa.
Kila kitu umepewa, fanya kadiri ya jinsi ulivyojiwekea. Na ndio maana unasema ukiset standard ya malengo yako utayafikia tu, kwa sababu ya yale yote unayoyaona umeshaweka kwenye mipango yako na utayahendo na utafikia malengo. Hivyo vitu vya kwamba hivi visingizio ni vizuri tukaangalia namna gani ya kuvipita au kuvikwepa au kuona njia za, sababu kila jambo lenye kisingizio lina sababu yake. Unaangalia sababu ya kisingizio hiki ili kisije katokea mbele, nikae kwenye njia yangu ambayo itanisaidia. Kingine, jambo la sita tuseme ni kukosa uthubutu. Hususan vijana wanakosa uthubutu, kuto kujiamini na kile kitu ambacho kiko mbele yako. Wakati mwingine kushindwa hata kuuliza swali la msingi tu. Inawezekana hata ni kazini unafanya kazi, au kuna mwenzako anajua kitu fulani, unaona kana kwamba labda hata nisaidia. Kila mtu anaweza kusaidia, hata kama una mwenza wako, una mpenzi wako, una mke, mshirikishe mkeo, hivi mke wangu kuna 1 2 3, au ni mpenzi wako kuna 1 2 3. Hata kama ni mzazi wako, jaribu kumshirikisha, lakini kwamba akili za kwake changanya na za kwako pia, ili upate kitu ambacho kitakusaidia. So kila kitu ukishirikisha, uchukue kama kilivyo, changanya na idea yako ambayo umeiweka ili kikusaidia. Itakusaidia sana katika kuface namna kuthubutu kukifanya jambo kwenye njia sahihi. Njia sahihi ndiyo itakayokupa mafanikio. Jambo lingine, uvivu na uongo. Wanasema njia ya mwongo ni fupi. Jitahidi kuwa mkweli kwenye njia ambayo unaifanya. Jaribu kuwa mwazi kwenye njia ambayo unaifanya, ili ikifika mbele isiwe na sintofahamu. Wakati mwingine kuna sintofahamu kwenye hili jambo unalolifanya. Aidha ni kitu ambacho kinaigusa jamii. Kisha kuwa na sintofahamu, tayari watu wanaanza kuignore njia yako na kwenda njia nyingine. Ni vizuri ukawa na njia sahihi, uwe mkweli, usiwe mvivu kuface mambo, kuuliza, kufanya kazi, itakusaidia sana. Na jambo lingine la mwisho, aina ya marafiki. Hapa ndipo kuna mtihani mgumu sana. Aina ya marafiki wakati mwingine imekuwa ni janga kubwa kwa vijana, kwa kina mama, kwa kina baba, kwa watu mbalimbali, kwa marika mbalimbali yanayotuzunguka. Rafiki anaweza kakupotosha, kakupotesha kabisa, kakuharibia hata na mahusiano na mtu wako wa karibu, Kakuharibia hata fursa zako nyingine, kwa sababu tu kwamba rafiki uliye naye ni wa aina gani. Jitahidi kwamba unapoingia kwenye fursa fulani, jitahidi rafiki yako au anafanana na ile fursa unayoenda, na pia uwe makini, sababu kila mtu unayemuona kwenye ulimwengu huu sio kwamba anapenda maendeleo yako. Mwingine anakutumia wewe kama ngazi ya kupandia tu ili avuke aende kwingine. Ni vizuri kuangalia. Unawezekana wewe labda ni mtu ambaye una malengo ya kufocus kufanya kazi, kutafuta kipato, kutafuta pesa. Sasa ukawa na rafiki ambaye anapenda starehe, obvious atakuwa rafiki nawe kwa sababu una pesa, ili uweze kumsaidia kwenye starehe zake nyingine ambazo kwenda, na kwa sababu ashakupata atakuingiza tu, na kikuona kama huelekei atakupeleka kule ili aweze kukuteka. Ni jambo la kuwa makini sana na marafiki. Marafiki wanaweza kupotosha hata imani yako wakaipotosha. Wanaweza kuharibia hata mahusiano na mpenzi wako, rafiki yako, ndugu yako, mwezeshaji wako au mdhamini wako, ikaonekana kwamba wewe haufai au ili yeye azifesi zile fursa. Ni vizuri pia kuangalia aina ya marafiki wengine, tuchague, tuangalie marafiki sahihi. Lakini yote katika yote, usimsahau kumshirikisha Mungu kila jambo unalolifanya, kwa sababu ndiye rafiki wa kweli na ndiye mtu wa kweli na ndiyo njia ya uzima katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Asanteni sana.